Kuridhika ni ile hali ya kujiona umetosheka na kuona uhitaji tena. Sasa kuna watu huwa wana tabia, akipata tu kidogo anaridhika, anajiona hahitaji tena, anajiona imetosheleza. Sasa Mkristo mzuri anayemcha Mungu anapopata mavuno kwenye maisha yake, anapokuwa nusu ya msimu namna hii, anapaswa kuangalia yale mavuno aliyopata, amshukuru Mungu kwa ajili ya hayo mavuno, alafu asiridhike, aendelee kusonga mbele, kwa sababu maisha hayajaishia hapo wewe ulipopata, bado yanaendelea. Kuna maisha mara baada ya kuvuna, kuna maisha mara baada ya kupata. Ndio maana ni muhimu kushukuru na kusonga mbele. Kwa Biblia inasema palikuwa na mtu mmoja ambaye huyu mtu alikuwa ni mpambanaji sana wa maisha, alikuwa ni mtafutaji sana, alijitahidi kupambana, akatafuta, akapata utajiri mwingi sana. Na yule mtu alivyopata ule utajiri wake, akakaa namna hii kuangalia utajiri wake, akaona mashamba mengi, magari mengi, dhahabu nyingi, mavuno mengi, akafurahi sana, akasema, nafsi yangu kula, unywe, ustarehe. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba aliridhika kwenye moyo wake, aliridhika. Na aliporidhika akakosa moyo wa shukrani, akakosa moyo wa shukrani, ali lose the heart of gratitude, ule moyo wa kushukuru alipoteza, ila akaridhika. Na unajua palipo na kuridhika pana kiburi, na ndiyo maana akasema, nafsi yangu ule unywe, utulie sasa, ufurahi sasa. Alipata kiburi, akajiona kama kule kufanikiwa kwake, yale mavuno yake yametokana na uwezo wake, yametokana na nguvu zake. Andarabakoriasaka. Akasahau kwamba yuko Mungu ambaye utajirisha, yuko Mungu ambaye ufanikisha, yuko Mungu ambaye uwezesha kuvuna. Alisahau hayo yote, akajiona ni yeye na nafsi yake amejitajirisha, amejipa mavuno yeye kama yeye. Ndio maana akaiambia nafsi yake, kula, unywe, ufurahi. Akasahau kama yuko Mungu. Kwa ajili ya kile kiburi na ile kukosa kwake moyo wa shukrani, pale pale Mungu akakasirika, akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo wanataka roho yako. Usiku ule ule yule mtu akafa na mali zake zikabaki. Unajua, unapokosa moyo wa shukrani unaweza ukafa, hata ile mali uliyotafuta usifaidi raha yake, wakafaidi watu wengine. Na ndio maana mhubiri huwa anasema kitu cha ajabu sana. Mhubiri anasema kuna balaa nimeliona chini ya jua, kwamba mtu anajitaabisha kwa kutafuta mali na utajiri, lakini wanaokuja kuutumia ni watu wengine. Sasa unapokosa moyo wa shukrani, unaweza ukapata mali nyingi sana, lakini usione raha ya hiyo mali, ukaishia kuumwa na kutibiwa kila siku, afu wengine ndio wakawa wanafaidi mali yako. Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwako hamna shukrani, mmejawa kiburi, majivuno na dharau. Si kama tunaelewana, watu wa Mungu ali hai? Na ndiyo maana unapokuwa mtu wa Mungu, jifunze kuwa mnyenyekevu kwenye moyo wako. Jifunze kuwa mnyenyekevu, jifunze kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu ni ile hali ya kujishusha, kujiona hauna ini hali unacho, kujiona unahitaji ini hali hakuna unachohitaji, kujiona haujapata ini hali umeshapata, kujiona haujui bado unatakiwa kujifunza ini hali kiuhalisia unajua, kujiona hauna nguvu ini hali kiuhalisia una nguvu. Huo ndio unyenyekevu.